Una swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Swali itakuwa si rahisi kuuliza Muislamu swali kwa sababu naona Waislamu ni kama nilikuwa najua wanajua Bwana kutuliko sisi Wakristo.
Wanamjua Bwana Yesu kuliko Wakristo.
Kwa sababu wanakaa wakinyenyekea kushinda Mkristo.
Sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, tunawakaribisheni sana katika channel. Ni siku nyingi hatujakuwepo katika dawa mitaani, lakini leo alhamdulillah tumerudi tena mitaani ili kuweza kusemezana na marafiki zetu ambao sio imani yetu na kusemezana nao katika yale ambayo Mwenyezi Mungu angependa tusemezane nao. Inshallah. Pamoja nami niko na mwalimu wangu hapa Bwana Khalifa, na vile vile niko na zamani alikuwa anaitwa Samuel, lakini siku hizi anaitwa Abdurashid, na huwa ni kameramani wetu kwa siku ya leo. Pia atakuwa anaendelea na kazi yake, na tuna mwenzetu hapa, ni mgeni mgeni kwangu, nimemsahau, tulimsilimisha sisi tu akapotea.
Tena
Naomba nikumbushe jina.
Omar.
Omar. Asante sana. Umepotelea wapi Bwana Omar?
Kazi kazi, lakini sasa tuko pamoja sasa.
Alhamdulillah, nashukuru sana kukutana nawe tena. Kabla hatujaendelea, Bwana Khalifa, salimia watazamaji wetu na vile vile unaweza kutupatia nasaha moja mbili kitambo tuwapate hawa wenzetu.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni tena sana katika kipindi hiki adhimu, kipindi cha kuwafundisha watu dini, kuwaelekeza katika dini ya haki na kuwaelekeza katika njia ambayo inafaa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufikisha ujumbe wa kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kwa wale ambao hawajawahi kujaliwa kupata tauhid katika nyoyo zao. Na binadamu yoyote kama amejaliwa kuwa Muislamu na akapata nafasi ya kuwa Muislamu, basi yeye anakuwa amefanikiwa katika njia zake. Kwa hivyo kama wewe umewahi kufanikiwa ukapata nafasi ya kuwa Muislamu na kuitwa Muislamu, basi tunaomba uweze kuutumikia Uislamu wako vizuri na kwa njia nzuri, na uweze kufikisha ujumbe pia kwa wale ambao hawajafanikiwa kuupata Uislamu. Ikiwa bado hujasubscribe, endelea kusubscribe pale na utaweza kupata vipindi vyetu vyote pindi vitakapokuwa vikitokea. Ndugu yangu, nikusalimie kidogo tafadhali. Hujambo bro?
Niko poa.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Bwana.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Stanley.
Stanley. Vizuri sana. Mimi naitwa Khalifa Othman na mimi ni Muislamu. Na wewe ndugu yangu?
Mi naitwa Stanley, mi ni Mkisii.
Mkisii ni kabila, kwa sababu hata pia mimi ni Mluya. Sasa lakini dini yangu ni Uislamu. Sasa wewe dini yako ni Kisii?
Hapana, mimi nashiriki Katoliki Christian.
Oh, Mkristo, Mkatoliki.
Eh, Mkatoliki.
Maanake ukisema zile sehemu zote za Nyamira, Kisii, Nyamache, Masimba, Keroka, wengi wanakuwa wengi sana wanashiriki katika kanisa la Seventh Day Adventist Church. Lakini wewe ukatokea ukawa Mkatoliki.
Eh, ni kaka Katoliki.
Vizuri sana. Sasa sisi hapa lengo letu huwa ni kuwajaribu kuufikisha ujumbe wa mafundisho ya Mungu. Yaani Mungu anataka kitu gani, tumfanyie kitu gani. Ndio maanake sisi tuko katika viwanja hivi.
Asante.
Na huyu Mungu aliyetuumba ni Mungu mmoja, si ndio? Sasa ilikuwaje huyu Mungu aliyetuumba ikatokea amekufanya wewe kuwa Mkatoliki na mimi nikawa Muislamu? Hivi inakuwaje? Mungu anataka tukae hivyo kweli?
Mungu hataki tukae hivyo, anataka tukae kitu moja,
Kumaanisha hata katika ibada yafaa tuwe katika sehemu moja.
sehemu moja.
Vizuri sana.
Na nitamkaribisha Shekhe labda akusalimie kidogo naye.
Naam, shukran sana kwa ukaribisho huo. Naona mshasalimiana na kaka yetu, lakini mimi bado.
Naam.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Wewe pia nawe.
Amina. Mimi naitwa Ramadhan, Muislamu. Nimesikia ushamwambia kwamba wewe ni mtu wa Katoliki, tena jamaa zetu wa kutoka pale Kisii. Si ni kweli?
Ndio, mimi ni Mkisii Mkatoliki.
Mkisii Mkatoliki. Asante sana. Sasa sisi leo tuko hapa kusemezana na watu ambao sio Waislamu, na katika mazungumzo yetu huwa tunapendelea kuulizana maswali. Kwa hivyo naweza nikakuuliza maswali na vile vile ukaniuliza maswali. Jisikie huru. Na kabla sijaendelea, kuna zawadi, naomba umpe zawadi. Hapa tuko na pamphlets ziko kadhaa. Kuna kama hii inahusiana na mwanamke wa Kiislamu. Kuna hiki kitabu kidogo kinaitwa Muslim and Islam and Muslims. Kuna hiki kijipeperushi hapa, Jesus in Islam. Umewahi kusikia kitu kama hicho?
Hapana,
Unamjua Jesus in where?
najua si Jesus in Nazareth, najua hiyo tu.
Ama Jesus in Christianity? Asante, naomba nikupe, na kisha swali langu litatoka hapa katika hiki. Na kuna misconceptions about Islam. Cha mwisho ni nini dhumuni la maisha? What is the purpose of life? Umeona vitu vizuri vizuri, vitu laini.
Sawa, nimeona ni vizuri sana tukikutana na nyinyi, tukijumuika pamoja bila kuweka mahusiano ama kuweka matengano. Nimefurahi kuona Waislamu, nilikuwa naona kutoka mbali, ni kama tu nilikuwa naona hatuwezi fikiana kwa karibu, kama nilikuwa naona Waislamu ni watu tofauti kuliko mimi.
Ndio.
Nimeona sasa Waislamu ni watu wa kawaida, Waislamu ni watu wenye tunaweza jumuika pamoja ila tufanye kazi.
Asante sana, na ni maoni mazuri, na hivyo ndivyo ilivyo. Waislamu si watu wabaya, ni watu wazuri ambao katika dini yao wamefundishwa kuheshimu watu wa kila dini na watu wa kila aina, na vile vile kusemezana nao. Na ili usemezane nao si lazima waite ama wafuate waliko. Ndio maana tumetoka tuko hapa uwanjani ili kuongea na kuwasikiliza watu na vile vile kusikilizwa. Sasa katika kipeperushi hiki kumeandikwa Jesus in Islam. Sisi huyo Jesus ambayo ameandikwa hapo ndio yule mnamuita Yesu wa Nazareti aliyezaliwa Bethlehemu kulingana na maandiko. Sisi tunamchukulia kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Ila upande wenu naona kuna tofauti na vile tunavyoamini sisi. Karibieni tu, karibieni msikilize, wapatie pamphlets na wakaribie pia wasikilize. Njoni tu msikize dakika mbili tatu kabla muondoke. Wewe huyo Yesu unamchukulia kama nani?
Yesu namchukulia kama Mwokozi na mwenye dhamana kubwa kwetu kama binadamu, na mwenye anastahili kuheshimiwa milele na milele, na tunamjua kama mtu wa kufanya na kutenda.
Yeye ni wa kusema na kutenda.
Kusema na kutenda.
Mwokozi. Ni mwokozi wa nani?
Mwokozi wetu sisi sote kama binadamu, kwa sababu tunaona tukikuja karibu na yeye tutakaa sawa na tutaishi kwa kumtumikia, bado ni kukaa karibu na yeye. Kuishi kumjua bado ni kumtumikia yeye. Na tunapomjua Yesu tutaona njia yetu kufunguka kuwa mzuri na kuwa ya dhamana kubwa kwa hii dunia.
Shikilia hapo. Kwanza nimsalimie na huyu kaka. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Amina. Mimi naitwa Ramadhan, dini yangu ni Uislamu, na wewe?
Mi naitwa Michael Odisa. Bado sina dini.
Michael, na huna dini?
Ndiyo.
Na ile jina Michael si ni la watu wa dini?
Ndiyo, lakini kuna siku pia nimewahi kuona una mafunzo mazuri. Kuna day nimewahi kuona nikiwa Busia County. Nilikuwa nakufuatilia sana nikiwa Busia County.
Ukiwa wapi?
Sasa ndo nakuona hapa nikaanza kutafsiri hiyo nini sura vizuri.
Aha, asante sana. Sasa kama uliona mafundisho ni mazuri, ulifikiria nini baada ya hapo?
Sijawahi chukua hatua yoyote, ila mimi mwenyewe binafsi huwa naamini hata bila dini bado mbinguni naweza ingia.
Kwa maoni yako?
Ndio. Bila dini bado naweza ingia. Sio wote wenye wanasema Bwana Bwana wa majeshi wataingia mbinguni. Ila imani na matendo yako na roho yako.
Lakini sasa Mwenyezi Mungu anasema lazima ujisalimishe kwake ndio uweze kuingia huko. Unajua yeye ndiye mwenye funguo za huko.
Ndio, najua kabisa.
Na mwenye nyumba ni lazima ufanye kulingana na vile anavyotaka yeye, mapenzi yake, ndio uweze kuishi kwake ama kuingia kwake.
Ndio.
Sasa funguo za huko peponi yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ako nazo. Na funguo hizo zinapatikana vipi? Ni wewe kuishi kulingana na vile Mwenyezi Mungu mwenyewe ametaka. Unajua kama kuna Mungu?
Mimi najua kabisa kuna Mungu. Na kuna watu wengi wanafikiria kwamba Mungu ni mchongo fulani na iko mahali fulani yenye unaenda tu unaabudu unarudi. Hapana. Lakini jinsi mimi mwenyewe naamini, cha kwanza Mungu jina lake kamili lenye mimi najua anaitwa Yehova. Na Mungu kulingana venye mimi nafikiria Mungu si venye kila mtu anafikiria.
Wewe unafikiria vipi? Naomba usogee mtu wa Katoliki. Hii zawadi hii ya kwako. Ulikuwa ushapewa? Hii haitoshi. Muongeze na hizi. Na usikunja kunje sana.
Hizi zote
Ni zako. Ati hizo zote. Kwani ni nyingi?
naziona ni nyingi sana.
Huwezi kusoma ama?
Bado naweza pitia pitia, maana Saturday, Sunday nakuanga free. Yeah.
Na simu yako upitia pitia mara ngapi kwa wiki?
Simu naipitia daily.
Yaani hata saa hii ukikata tu mawasiliano hapo nawasha data.
Ndivyo hivyo.
Sasa inatakiwa na hapa pia vile vile washa data upate information. Sasa kwa kuwa wewe ushawahi kutuona, ukasikiliza mafundisho na ukaona ni mazuri, nataka tu usikilize kwa dakika moja au mbili kisha ufanye maamuzi. Ama uwe Muislamu au uwe Mkristo au uendelee kuwa mpagani bila dini.
Jinsi utaniuliza maswali na nipate kujua kina kiundani.
Mimi sitaki nikuuliza maswali sababu wewe kwanza huna dini. Mimi ninachoweza kukwambia ni kuwa Muislamu.
Siwezi kuwa Muislamu kwa sababu bado sijajua mengi kuhusu dini.
Ndio sasa hapo ikifika hapo kwamba huwezi kuwa Muislamu kwa kuwa kuna mambo hujayajua vizuri, tunakupa fursa kutuuliza sisi tukufundishe.
Ndivyo.
Kwa hivyo andaa maswali yako, njoo usimame hapa. Uandae maswali yako, njoo hapa bwana. Ulisema nani?
Bwana Stanley.
Stanley. Oh, nilikuwa sijakuuliza jina mimi. Bwana Stanley, una swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Swali itakuwa si rahisi kuuliza Muislamu swali kwa sababu naona Waislamu ni kama nilikuwa najua wanajua Bwana kutuliko sisi Wakristo.
Wanamjua Bwana Yesu kuliko Wakristo.
Kwa sababu wanakaa wakinyenyekea kushinda Mkristo. Na si kusema iko si kwa ubaya, lakini kusema si kwa ukweli tu. Na venye nafikiria na venye najua.
Kwa hivyo unaona wewe ukifikiri huyo Yesu tunayemzungumzia, unafikiri ni mtu wa dini gani?
Yesu hakuwa na dini. Kitu yenye najua na venye nimekaa kwa hii dunia najua tu kwa roho yangu najua Yesu hana dini.
Hebu nikuulize swali. Wewe una dini, si ndio? Dini yako inaitwaje?
Inaitwa Catholic.
Hilo ni dhehebu. Wewe ni Mkristo, sawa? Mimi na dini inaitwa Uislamu. Kwa hivyo mimi nitaitwa nani?
Muislamu.
Huyu hapa hana dini. Tutamwita nani?
Huyo hana jina. Hana hata ajui mali yako huyo.
Sawa, mtu kama huyu anaitwaje?
Potevu. Huyo ni mpotevu.
Kwa kuwa hana nini?
Hana dini.
Mtu asiyekuwa na dini anaitwaje?
Za pagan.
Ya?
Pagan.
Ati nani?
Ni pagan.
Sasa huyu pagani, mimi Muislamu, wewe Mkristo, na Yesu?
Sijui niweke aje kwa sababu nimesema Yesu hakuwa na dini, lakini alituambia aliacha watu wakiwa chinzi tofauti tofauti.
Kwa hivyo wewe unaona ukisema Yesu mpagani utakuwa umetukana.
Hapana, haitakuwa wametukana kwa sababu Yesu ndiye alituumba.
Ya?
Yesu ndio tuumba.
Yesu ndiye aliyewaumba. Hebu angalia huko kwenye jua liko huku ndo tukuone vizuri bro. Na kameramani uje huku ndio tuweze kuonana vizuri. Huyu kaka hapa anasema kwamba Yesu ndiye aliyewaumba. Hilo ni jambo la kushangaza sana. Kwanza tusikilize Qurani inasemaje, ni nani aliyeumba? Umewahi kuisoma Qurani?
Hapana.
Hebu fungua Qurani sura ya 2 aya 21. Hii umenishangaza.
Aya 21.
Inasemaje? Na tunaenda mpaka 22 hapo.
Naam. Qur'ani 2 aya ya 21 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Unaweza kumsogelea huku ndo aweze kuona.
Naam.
Kaka karibu naye upande ule aje katikati yetu.
Naam.
Akae katikati yetu.
Mkae wapi?
Yeye akae katikati.
Okay. Naam.
Unajua hata wanasema Yesu alikuwa katikati ya wawili, lakini sio sisi.
Naam.
Sisi si wakora, sawa? Aya, msomee na pia afuatilize.
Inasema, enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Eti tumwabudu nani?
Tumwabudu Mungu. Tumwabudu Mungu
Ambaye alitufanya nini?
alituumba.
Kwa imani yako ni Yesu.
Hapana, si ni Mungu tu alituumba, lakini hakuna si, unajua when I describe the Holy Trinity ndio inakuja sasa Mungu ni alituumba, but najua Yesu na Mungu hauna utofauti.
Oh, kuna Yesu na kuna Mungu.
Kulingana na masomo
Masomo ya wapi?
ya Biblia, the Holy Trinity.
Imeandikwa wapi?
Hiyo sasa ya Kikatoliki.
Kikatoliki. Na vitabu vya Katoliki naweza nikakupa ukafungua.
Kama ziko naweza fungua, lakini sasa sijui mahali hasa zinapatikana.
No, hilo fundisho hujui liko wapi. Aya, hebu teremka na andiko hapo katika Qur'ani. Na unajua kusoma Kiswahili wewe? Hebu ajisomee hapo mstari wa 20, aya 22.
22 sasa.
Enyi watu,
Hii.
Wacha arudie 21, arudia tena na ufike mpaka 22.
enyi watu mwabudini Mola wenu ambaye amewaumbeni nyinyi ni wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka. Mwenyezi Mungu ambaye amekufanyieni hii ardhi huwa kama busati mliotandikiwa mstarehe.
Unajua busati ni nini?
Mstaki ni mahali ya kupendeza
Busati ni kama carpet, eh? Hata si ni kama carpet yani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametufanyia hii ardhi kwa kama busati, ameitandaza. Sisi kazi yetu ni kustarehe tu. Unaona? Ameitengeneza, amemaliza. Sisi kazi yetu unapiga raundi zako, unalala, unaamka, unatembea, unakula, unaenda haja. Umeelewa eh? Nani amefanya kazi hiyo?
Ni Mungu.
Endelea.
Na mbingu kuwa kama paa,
Na hiyo mbingu akaifanya kama paa, ndio?
na akateremsha maji kutoka mawinguni, na kwa hayo akatoa matunda yawe riziki zenu. Basi msimfanyizie Mwenyezi Mungu washirika na hali nyingi mnajua kuwa hana mshirika.
Kumbe aliyefanya haya yote ni Mwenyezi Mungu. Na Qur'an ikatoa ilani ikasema msimfanyizie Mwenyezi Mungu washirika hali ya kuwa mnajua hana nani?
Hana washirika.
Hana mshirika.
Kumbe ameumba mbingu, ardhi, akatumba sisi, akateremsha maji, matunda yakaota, yakamea, miti kamea, ikazaa matunda, alafu sisi kazi yetu tunakula. Inatakiwa tumshukuru huyo Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia hiyo riziki. Mwenyezi Mungu ambaye hana nani?
Hana mshirika.
Lakini wewe umesema kuna Holy Trinity, sawa?
Nimesema hivyo kwa sababu sikuwa nimejua kamili. Mimi sikuwa najua kamili.
Unaposema Trinity unakusudia watatu, si ndio?
The Holy Trinity
Huyu ama huyu, huyu na huyu wakiwa wanafanya kazi kwa pamoja, hiyo ni Trinity.
ni unit.
Ni Trinity kama kufanya kazi kama pamoja tu.
Kazi yao moja, yani wana Trinity. Ikiwa nyinyi mko na kampuni moja, nyinyi watu watatu, si kuna kitu kinaitwa shares?
Yeah.
Kama nyinyi nyote mko sawa katika ile Trinity, shares zinatakiwa uwe na nyingi kuliko wenzako au nyote muwe sawa?
Unastahili wewe na nyingi kuliko mwenzako.
Nani sasa? Yule anakuwa na nyingi ni nani?
Mkubwa kufuata mwingine, kufuata mwingine.
Na kama nyote mko sawa?
Saa hapo hautakuwa na kampuni kwa sababu kampuni lazima iwe mkubwa, mdogo na wa katikati ndio ikae kampuni.
Kwa hivyo lazima kuna bosi.
Lazima kuwe na bosi huko.
Sawa. Wacha twende hivyo unavyotaka. Katika huo utatu mnaofundishwa kanisani, wote wako sawa?
Wote tunaona kama mimi kufundisha kwangu naona kama wako sawa.
Na wewe umefika wapi katika elimu hii ya dunia?
Mimi nimefika form 4.
Bila shaka umesikia mengi hata kama hujafika university. Unaweza uka reason.
Na bado naendelea kusoma.
Bado unaendelea kusoma. Ni vizuri. Endelea mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atakujalia. Sasa katika Uislamu swala hili la kusema utatu tumekatazwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu tumesikia ni moja tu. Nitakupa maandiko mawili katika Qur'ani, alafu tutaenda katika Biblia. Na ukitaka kusilimu, kusilimu ni bure, hulipishi chochote wala hulipii. Sasa tumesikia katika hiyo chapter 2 verse 21 mpaka 22 kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi na wale wa kabla yetu ili pate kuokoka. Katika kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kumwamini Mwenyezi Mungu, waamini malaika, waamini na vitabu, waamini na mitume yake. Umeelewa?
Yeah.
Waamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa hii Qur'ani. Sasa Qur'ani nasema tuseme watatu au ni mmoja? Hebu nisomee sura 112.
112.
Sura 112 aya ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 4. Fuatilia eh?
Naam, inasema Bismillahirrahmanirrahim. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Tulia. Kwa
kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
kumuomba. Asante. Imeanza kwa kusemaje?
Mwenyezi Mungu tu ndiye
Hebu angalia aya ya kwanza inasemaje?
sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Watu wangapi?
Mmoja.
Na wao walisema wangapi?
Watatu.
Aya. Malizia kwanza.
Inazidi kusema, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hivi Mwenyezi Mungu alizaliwa?
Hapana.
Alizaa?
Hapana.
Ama huwa anazaa?
Hapana hazai. Lakini nasikia kuna kijana yake.
Kijana wa halali au wa nje ya nani?
Sijui.
Ukisikia mtu ana mtoto, hii mambo ni mawili. Amemzaa kwenye ndoa au nje ya nini?
Nje ya ndoa.
Eh?
Nje ya ndoa.
Yesu ni mwana wa Mungu katika nini?
Kiroho tu. Ni wa kiroho tu.
Hey, wenye kurusha mawe watarusha leo. Sasa hebu subiri tusome katika sura ya 4. Sura ya 4 aya 171.
Sura ya 4 aya ya 171.
Ndio huyu aache kusema watatu.
Sura ya 4
Si uwe Muislamu rafiki yangu. Kuwa Muislamu kama Yesu. Msomee.
inasema Bismillahirrahmanirrahim. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtumwa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa.
Ni kiumbe aliyeumbwa. Subiri ya kwanza okote vitu vyake.
Naam. Masihi Isa bin Maryam ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu.
Eti huyo Yesu ambaye anaitwa Masihi Isa katika Qur'ani, tunaambiwa ni mtume wa nani?
Mtume wa Mungu.
Alafu mtume huyu alitoka wapi kwa mujibu wa maandiko hayo, ama hukusikia?
Sikusikia.
Hebu rudia tena rafiki yangu.
Enyi watu wa kitabu, Msipindukie mipaka katika dini yenu,
Ukisikia pahali hujasikia vizuri mwambie simame arudie, sawa? Maana nitakuhoji baada ya kumaliza.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ndio.
Masihi Isa bin Maryam ni mtuma Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Maryam.
Ndio. Eti alimfanyaje Mwenyezi Mungu, alifanya nini huyo Isa?
Alimtamkia sasa ni kiumbe mwenye alitamkiwa na Mungu.
Aha, kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani Yesu ni kiumbe cha nani?
Ya Mungu
Na aliumbwa kwa neno ambalo litamkwa likanenwa kwa nani?
kwa Mariam.
Kwa hivyo kuanzia leo ujue Yesu ni nani?
Mtoto ni wa Mariam, ni kiumbe cha Mungu, Mwenyezi Mungu kilichotamkiwa na Mariam, kwa Mariam.
Kilichotamkwa kwa nani?
Kwa Mariam.
Asante sana. Njoo usalimie rafiki yangu. Ona usalimie ukiwa mbali. Pitia usalimie, njoo njoo njoo. Usipite mbali hivyo wakati hapa watu wanapata raha duniani. Unapita mbali kwa nini? Salimia na huyu. Alafu na kuna wengine ambao hujawasalimia.
Wagani?
Njoo nikuonyeshe wako wapi. Hawa utaona kiroho.
Eh.
Wako pale. Hebu wasalimie.
Hamjambo,
Waambie jina lako.
naitwa Collins. Eh.
Mtu wa dini gani?
Mimi ni mtu wa dini ya Kristo tu. Eh.
Mbona una haraka sana rafiki yangu Collins?
Kuna shughuli nyingine nataka kufanya hapa, ningependa kusimama lakini sasa
Dakika moja tu uweze kusimama moja hivi.
ndiyo basi inaendelea kukamilika.
Aya, kuanzia saa hizi wewe ni Mkristo na sisi ni Waislamu na tunaita watu kuwa Waislamu. Vipi wewe unaonaje uungane nasi uhame huko kwa Ukristo kuja kwenye Uislamu?
Sijaona labda sababu ya kunifanya mi kuhama kule niingie kwa Uislamu.
Sababu ni hii 3:19. Tunaendelea Bwana Stanley.
3:19.
3:19, mpe sababu.
Sababu ndiyo hii 3:19.
Na mumpe zawadi. Mbona mmesimama mnamwacha bila zawadi?
3:19, Bismillahirrahmanirrahim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka ati bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Uislamu.
hiyo. Ndio sababu yako wewe unatakiwa uhame huko uje huko.
Basi ndafikiria kuhusu hilo, alafu ndahama basi.
Alafu tahama. Sasa mimi nimekupa sababu. Nilitarajia na wewe utanipa sababu ya kubaki huko.
Sababu zangu za kubaki huko.
Kwa maandiko lakini sio kichwa. Ngoja kidogo.
Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, nakuomba tafadhali uniruhusu niondoke na kuja kupeana sababu za mimi kubakia huko. Asanteni sana.
Karibu sana, karibu sana. Unataka kuondoka? Kabla hujaondoka rafiki yangu, unaonaje uwe Muislamu?
Lazima nifikirie kwanza ndio naona kama nitahama kuja Islamu. Na Islamu na napenda sana Waislamu kwanza.
Asante sana na ufuatilie kwenye YouTube Straight Path Dawah. Asante sana. Karibu sana usalimie. Muislamu ni?
Naam.
Ah, mashallah. Karibu sana rafiki yangu. Hapa tuko na ulisema nani?
Michael.
Michael, Mikaili. Sasa bwana Michael, wakati ndio huo.
Yes.
Unaonaje? Si unasikiliza mafundisho yanaendelea vizuri?
Ndio,
Uko tayari kuwa Muislamu?
bado sijajipanga.
Unajipanga vipi yani?
Lazima nipate mafunzo zaidi.
Kuwa Muislamu ni kuamini kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu aliyetuumba mmoja peke yake.
Ndio.
Na uamini kwamba aliwatuma mitume wengi, wa mwisho akiwa ni Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Na wengineo waliokuwa karibu naye hapo kabla yake, kuna Isa yani Yesu, kuna Yahya Yohana Mbatizaji, kuna Zakaria na kuna wengine huko mbele akina Suleimani na Daudi na wengineo. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa kati ya wewe kuwa nje hufanyi ibada na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ukaingia katika Uislamu, wapi pazuri? Maana saa hii huna dini, yani wewe uko nje, ni kama mtu ambaye hana vazi, uko uchi. Na unatakiwa ustiri uchi wako katika, yani kwa kuingia katika dini. Wewe unapigwa na baridi uko nje, yani huna nyumba. Sisi tuko ndani ya nyumba inaitwa Uislamu. Sasa hiyo nyumba yako uko nje, Hupati chai, hupati mkate. Sisi huku ndani tunapata chai na tunapata na mkate. Ni wapi pazuri?
Hayo maswali ni tricky kidogo. Unajua sasa kulingana na mimi mwenyewe ama na wenye media wenye watakuwa wanatazama. Nikisema nitakuwa naingia mahali nipate mkate na chai kuna
Sio mkate huu wa kawaida. Sio ule mkate Ibilisi alikuwa anaambia Yesu abadilishe mawe yawe mikate. Yesu alimjibu akamwambia, mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana Mungu. Kwa hivyo sisi hatukwambii huko, mkate ndio huu, neno la Mungu.
Ndivyo.
Wewe unataka ukae nje huko hukuna neno ama uingie ndani tupate maneno?
Niingie ndani nipate neno, sio maneno.
Uko tayari kusilimu?
Niko tayari iwapo nitaelekezwa.
Sisi ndio wewe unajisalimisha kwa Mungu, sisi tunakusilimisha kwa kutamkisha maneno ya shahada, maneno ya kuamini kwamba Mungu ni mmoja tu.
Ukitaka kujua kuendesha gari lazima uingie ndani ya gari.
Ama kwanza kuna theory wanaendesha vidude kwenye meza, lakini ukitaka kujua kama wewe ni dereva unaingia ndani, ama ukitaka kuoga unavua nguo unaingia bafuni na maji, si ndio?
Naam.
Ndivyo.
Naoga.
Kwa hivyo tukusilimishe.
Ndivyo.
Asante sana, karibu sana. Kwanza takbir,
Allahu Akbar.
nyosha kidole cha shahada namna hii, tushuhudie pamoja. Sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine
apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu peke yake.
ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir. Sasa huyu Bwana Michael ameshaingia katika Uislamu. Uislamu hupigwi viboko, sijui ngumi, sijui ukiambiwa sijui nini, maneno mengi. Uislamu maneno mazuri tu, mwamini Mwenyezi Mungu usalimike. Mfuate Mtume Muhammad pate raha duniani. Mkubali Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu ukae vizuri kwa amani. Huo ndo Uislamu. Huyo kaka ametoka hapa amejichanganya na amechanganyikiwa. Kaja kusema aliumbwa na Yesu. Lakini anakuambia hajawahi kuona maandiko isipokuwa alisikia. Sasa wewe hujui hata nani alikuumba. Mara eti walishirikiana. Hasa kuna yule alitengeza pua, mwingine sikio, mwingine. Wakiwa wawili lazima watagombana. Unaona? Na lazima watakaa wakibadilisha badilisha. Sababu mmoja atamwambia pale kwenye kidevu pale ulikosea. Mimi nataka nimuongeze kidevu kirefu kifike hapa. Ama nataka nimweke utosi kama tochi. Watagombana. Sababu Mwenyezi Mungu anataka aabudiwe. Na Mwenyezi Mungu hataki kugawana sifa zake na mtu mwingine. Biblia inasema ni Mungu mwenye wivu. Katika sheria zile tunaambiwa Musa alipewa amri 10, ya kwanza na ya pili. Ya kwanza naambiwa usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa chochote hapa duniani, huko juu, hata kwenye maji. Usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa hivyo nakataza kusujudia viumbe. Anataka kusujudiwa ni yule muumbaji katika kumpa ibada. Umeelewa?
Ndivyo nimeelewa.
Qurani 51:56 inasemaje?
51:56 Qurani. 51:56. 51:56. Haraka haraka. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hakuwaumba majini. Sasa hii majini wengine wamekuwa ni mashetani, wanamwasi Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu alipowaumba aliwaumba ili wamwabudu yeye. Kama vile alivyoumba malaika, vile vile pia wanamwabudu, wanamtukuza, wanamsabihi, wanatakasa jina lake. Vile vile wanadamu ama watu hawakuumbwa kwa lengo lingine isipokuwa ni kumwabudu nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa Kwa hivyo ikiwa wewe hufanyi ibada, utakuwa umeshindwa mpaka na wanyama, utakuwa huna maana yote hapa duniani. Mwanadamu hapa duniani lengo lake ni ibada mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndo unapata heshima, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Maana sasa wewe usipomwabudu Mwenyezi Mungu utakuwa unajaza tu ulimwengu, unakula chakula cha bure, unatumia hewa ya Mwenyezi Mungu bure, amekupa free, humshukuru, humuonyeshi kwamba amekufanyia lamana. Kwa hivyo utakuwa wewe ni mja asiyekuwa na shukurani, na kutokuwa na shukurani mbele ya Mwenyezi Mungu inaitwa kufuru. Ndio maana nasema mkinishukuru nitawazidishia, mkinikufuru adhabu yangu ni kali sana. Ameweka maneno hayo, shukuru ama kufuru. Usiposhukuru neema za Mwenyezi Mungu utakuwa na kufuru neema za Mwenyezi Mungu. Karibu sana katika dini ya haki, rafiki yangu. Na wewe kuanzia sasa hivi natakiwa uanze masomo ili uelewe Uislamu zaidi na ujue namna gani ya kufanya ibada.
Jina alikuwa amechagua jina. Jina ulikuwa umeitwa?
Mike,
Mimi naitwa Michael.
Michael. Sasa katika Uislamu unaweza tafuta
ni Mikail,
Mikail, lakini pia unaweza kubadilisha, ulazimishwe kubadilisha jina.
lakini akitaka kubadilisha Mikail alazimishi.
Jina pia unaweza kubadilisha ikiwa ni jina ambalo limekinzana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Unaona, kama ulivyosema, mmoja alivyosema hapa ati nadhani wewe umesema hii statement mwanzoni kwamba Mungu alikuwa anaitwa Yehova.
Yes.
Sasa ukakutana na mtu kwa barabara pia anaitwa Yehova. Wewe unaonaje hiyo? Unakutana na mtu kwenye barabara anaitwa Yehova, lakini Yehova hilo ndio linatumika kama jina la Mungu pia. Unaona? Sasa majina kama hayo ambayo yamekinzana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, mtu kujiita jina la Mwenyezi Mungu au mtu kujiita jina baya. Unaona, Qur'ani imetufundisha sisi tuwaite watoto wetu majina mazuri. Unaona? Kwa hivyo mtu akiwa na jina baya inabidi kwamba hilo jina lipate kuondolewa, au jina linalorejelea mtu ambaye alikuwa ni muasi wa kuasi mafundisho ya Mwenyezi Mungu, inabidi hilo jina tuliondoe. Kwa mfano unakutana na mtu barabara anaitwa Firauni, ndugu yangu.
Mfano,
Yes.
Unaona?
umewahi kusikia Firauni?
Mtu
Firauni sijawahi msikia.
Firauni alikuwa bedui mkubwa, hata mwenyewe alijiita Mungu pia. Unaona? Na akapata adhabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu alishamwandikia ataingia motoni. Sasa ukakutana na mtu anaitwa hivyo, unaona? Inabidi hilo jina lipate kuondolewa. Lakini pia katika Uislamu huwa tunaswali vipindi vitano kwa siku, mara tano kwa siku. Nadhani wewe hata kama binadamu unakula mara ngapi kwa siku? Yaani binadamu ambaye hali yake si mbaya sana. Sisi zile siku za kitambo, zile siku ambazo njaa ilikuwepo hatari sana, tukishamaliza mlo wa jioni, mama anatuambia tukutane kesho jioni nyingine.
Sana wakati
Sitaki kuwaona asubuhi, mkutane na mimi tena jioni nyingine. Sasa lakini binadamu wa kawaida huwa anakula mara ngapi kwa siku?
Kwa sasa ama kitambo?
Kwa sasa
Kwa sasa ni mara mingi sana. Unaweza kutana, unaweza haswa kama mimi naweza toka hapa nisonge pale kuna mahindi, nisonge mbele kuna
na miwa
yani kula wanakula kwa kosa wakati, lakini vyakula vina, yani nyakati za kula zinazojulikana ni breakfast, lunch na supper, si ndio?
miwa. So lunch na supper. Ndiyo.
Angalau kwa ukiamka asubuhi angalau utie kitu tumboni, si ndio?
Ndiyo.
Usipotia kitu tumboni kutoka hii asubuhi mpaka saa 7, unaonaje ule muda wote utakuwa sawa kweli?
Siwezi kuwa sawa.
Hivyo hivyo ndio kwa Mwenyezi Mungu ndio vile mambo yapo. Hivi unaamkaje kuanzia asubuhi, umekaa kuanzia asubuhi mpaka saa 7, Mwenyezi Mungu hata hujamuona, Mwenyezi Mungu hujaongea naye, hujaongea na aliyekuumba, hujamwabudu. Unaona hiyo ni njaa kali sana. Lakini unapoingia katika Uislamu, angalau sasa unapata chance ya kumwabudu Mwenyezi Mungu vipindi vitano kwa siku, sio Ijumaa mpaka Ijumaa. Katika Uislamu ibada sio Ijumaa mpaka Ijumaa, ni mara 5 kwa siku. Na mahali popote unapofika ukiona msikiti, Hapo unaingia msikitini unaswali. Maana yake katika Uislamu swala ni moja, maneno yanayosemwa katika swala ni yale yale, hakuna kupunguza wala kuongeza, na hakuna wanachama msikitini. Ati sasa vile sisi tumekusilimisha hapa, hakuna ati sisi sasa unakuwa ni memba wetu, sasa wewe ni memba, mara unaenda kutuongezea idadi katika msikiti.
Ndio ilivyo.
Msikiti gani? Hakuna. Unaona, hakuna membership katika msikiti. Yaani wewe ukisha kuwa ni Muislamu, wewe ni Muislamu. Msikiti wote ukifika unaingia pale unaswali. Unaona? Hivyo hivyo. Na ibada za Kiislamu ni practical. Kufunga pia ni practical. Kila kitu kinafanywa na practicality kwa wingi. Unaona? Na kwa mara ya kwanza Mwenyezi Mungu akujalie angalau kwa mwaka huu Ramadhani itakapowadia, angalau upate nafasi ya kwanza ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Anasema alisikiliza.
Hivi kuna kufunga pia kwenye Islamu, si ndio?
Tena sana.
So kwa sasa maandiko pia ni siwezi sema nayakumbuka, maana sisi wauni ama wale ambao tusiojua neno la Mungu sana, ni muda kama hatuendi kanisani.
Naam. Naam.
Sasa lazima niulize, Wakristo wanaamini ya kwamba Yesu alifunga, unaweza funga 40 days, eh? 40 days. Wakatoliki wanga wanafunga hizo masiku ama wanafunga hizo siku zote. Sasa nyinyi Waislamu mnafunga kwa muda gani?
Kwanza wao wanaamini Yesu alifunga siku 40 usiku na mchana,
Ndivyo.
na wao wanafunga hivyo hivyo.
Ndivyo.
Umewahi kusikia Muislamu Mkristo? Umewahi kusikia Mkristo amefunga siku 40 mchana na usiku bila kula chochote?
Ni ngumu kusikia kulingana na venye mimi najua kufunga yenye huwa wanafunga. Mtu anaweza funga kutoka asubuhi kufika jioni anakula. Hiyo si
Hivyo ndivyo Uislamu unafundisha, kwa sababu unajizuia. Sio kwamba Mungu anataka akutese. Amekuwekea usile kuanzia saa hii mpaka saa fulani. Wewe ukienda against hayo masharti tutakuwa umefanya dhambi. Sio kwamba Mwenyezi Mungu anataka akuumize na njaa. Sio lengo. Mwenyezi Mungu anasema hatutakii mama mazito katika dini, anatutakia wepesi. Sasa ukifunga siku 40 kama Yesu, mchana na usiku, serikali inaweza ikakukamata kama vile walienda Shakahola, kwa sababu watu wa Shakahola walikuwa wanafunga wiki, unakuta mama mzee amefunga wiki moja, anaanguka kwa njaa, anafariki. Ukifanya hivyo utashikwa, serikali itakushika.
mimi nimewahi kaa na mama fulani Muislamu na pia nilikuwa najifunza kidogo. Hiyo nilionja tu nikatoka. Mpaka hata kusujudu, masaa ya kwenda kusali yote nayajua.
Lakini hujai silimu. Leo ndo umeamua.
Silimu hata kwa kazi huko jinsi naonanga kuna oria fulani wanaendanga kuswali. Jinsi wanaenda na waangalia, lakini sijawahi ambia kwamba nimewahi onja hiyo dini. Yeah.
Sasa ndo utaanza kupata ladha yake. Maana umesema unajua nyakati za swala, unajua mambo mengi kuhusiana na Uislamu. Sasa ndo utapata ladha yake halisi. Jina umechagua au bado?
Jina bado.
Tukutajie majina au katika majina ya marafiki zako unaowajua wanaofanya kazi pamoja nawe, utachagua jina.
Kabla sijachagua jina ama kuongeza mengine, ulikuwa umeniambia kwamba nijiandae niulize maswali. Ni lazima niulize maswali nipate kujibiwa.
Maswali nilikuwa nakwambia uulize ndo kabla ya kusilimu. Sasa umesilimu, inatakiwa ufundishwe. Sasa maswali unatakiwa uulize, sio kwamba uulize ndo usilimu.
Ndivyo.
Si ni kweli?
Ni ukweli kabisa.
Na maswali unatakiwa uulize. Vile umeingia katika Uislamu lazima uulize maswali mengi ili ujue namna ya kufanya ibada.
So hapa Nairobi mimi kutoka Monday mpaka Saturday leo. Kwanza leo ndio hatujaingia kazi. Na kuanga busy. Only Sunday ndo napatikana na nafasi. Sasa sielewi ni nani atakaye nielekeza. So hatuwezi danganyana ya kwamba nikitoka hapa niende kwa nyumba, hata nyinyi kama mmeshaenda, ya kwamba nitakuwa naenda msikitini, hapo tutakuwa tunadanganyana.
Ni kweli huwezi kwenda msikitini leo kasali kwa sababu hujui utaswali vipi. Si ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Ukiingia katika Uislamu, hata mimi niliingia katika Uislamu. Nilipoingia ilibidi nikae hata wiki moja siswali kwa sababu ningeswali vipi? Ila nikipata nafasi ya kwenda msikitini, naenda nafuatilia vile wanavyofanya. Kwanza unajua ile ya matendo. Unaona?
Alafu maneno utayasoma polepole, Qur'an utafundishwa mpaka ujue. Kwa sababu wakati wa kuswali unasoma Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe umesema una marafiki zako pale kazini, wewe unaona wanaenda kuswali.
Ndio, wengi sana.
Unafuata, unaandamana na hao, unaenda msikitini, wafuate msikitini.
Hao waendi msikitini.
Pale wanaswalia, swali na wao. Waambie nimesilimu na mimi nataka nifanye kama nyinyi.
Hivyo hivyo.
Hivyo pole pole tu.
Naona kila mtu ana mkeka wake. Mimi sina.
Na mimi nitakupa wa kwako.
Nitashukuru.
Mimi nitakupa wa kwako, wakitandika ya kwao na wewe weka pembeni, na kanzu pia nikutafutie na kanzu.
Hapo nitafurahi.
Inshallah. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, ndugu yetu bado hajatafuta jina lakini anafikiria fikiria. Na sio lazima, hatumlazimishi mtu eti lazima uchukue jina, sio lazima. Lakini kama alivyomweleza mwalimu wetu hapa, kuna majina mengine unaweza kuwa nayo kawa ni matusi, yakawa hayapendezi. Kwa hivyo unatakiwa uchukue jina zuri. Kuna majina mengi, kuna majina ya masahaba, kuna majina ya mitume, kuna majina ya manabii. Kwa hivyo weka ufikirie, uchague, na haya mengine tutafanya utaratibu wake. Kwa hivyo huyu Sheikh atachukua majina yako, namba yako ya simu na mengine atafuatilia. Upate kitabu cha Qur'ani, kitabu cha kusali utapata saizi baada ya hapa, na mengine mengi inshallah tutaweza kukusaidia. Kwa hivyo leo ilikuwa tunaanzaanza tu kurudi mitaani. Na watu wengi najua hawanafikiri tulishapotea, lakini tupo. Na pia ndugu zetu Waislamu popote pale mlipo, kama mnahitaji dawa, sisi huwa tunatembea, nafasi ikipatikana tunatembea. Kwa hivyo kwa ushirikiano wetu nyinyi na sisi tunaweza tukaenda mbali, hata kama uko Garissa, Mandera, sijui Elwak, Kisumu, Moyale, Mombasa, Malindi, Lunga Lunga,
Elwak, Wajir, Kisumu, Busia, Machakos.
tunasafiri. Tunasafiri popote, bora ushirikiano na kuwepo. Kuna watu wengi huwa wanauliza tunataka dawa huku sehemu fulani, sasa mtakuja lini? Hatuendi hivyo. Wewe ukisema unataka dawa na nyuki, basi alika wageni hao walimu kuja huko, lazima walipie fare. Au sio mwalimu?
Kweli kabisa.
Na akija huko atahitaji kula. Wewe umemwalika, lazima apate sehemu alale. Kwa hivyo hizo ndizo gharama ambazo ukishamjibu mtu anasema basi inshallah, akikata hiyo simu, ila siku ya kiyama wengine hawapigi simu tena. Kwa hivyo kuna gharama nyingi, lakini mkitaka ushirikiano na nyinyi mko na vikundi vyenu vya dawa, labda mnataka tutiane nguvu, tunashirikiana, tunakuja tunafanya dawa pamoja popote katika miji na vijiji. Na tunapenda sana vijiji kwa sababu huko watu wengi wamepotea wala hawana habari. Afadhali huyu anasema tulikutana Busia.
Mimi nimekuona kwenye mtandao, hata nilikuwa nimekufollow, simu ikakuja ikapotea, lakini hata wakati ulikuwa unamhoji Yesu wa Tongareni akiwa amechora map kubwa kwa nyumba. Hiyo yote mimi nimeona. Kuna mahali umeuliza uliza vijana, unaenda mahali watu wako mahali wanakula miwa, unapata unawauliza maswali. So mimi nilikuwa nakufuatilia sana sana sana.
Na Mwenyezi Mungu amejalia tumekutana leo.
Nilikuwa natoka huku ndo nikakuona sasa hapa, nikaanza kujiuliza tena, hii sura nimeiona mahali. Hata watu wengi hapa Nairobi ndo nimeanza kuwaona wenye nilikuwa naona kitambo, unaona.
Karibu.
Sasa ukiwa huko chini hauwezi jua kile ambacho kinaendelea huko. So ukishafika unafunguka macho. Ni hivyo tu.
Ni sawa. Mimi sina la ziada, mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe, ucomment, ulike na kushare na wengine. Na mimi vile vile na share mic ili mwenzetu naye aweze kumalizia.
Naam. Tunashukuru sana kwa kuweza kutufuatilia katika vipindi vyetu vya Straight Path Dawah, na tumerudi tena katika jiji la Nairobi. Ndio tunataka kuanza sasa kazi rasmi ya kusambaza dawa katika miji mbalimbali na vijiji mbalimbali. We endelea kutufuatilia. Kama alivyosema shekhe, ikiwa unahitaji dawa katika sehemu yako, basi wasiliana na sisi, lakini ujue walimu pia wanahitaji usafiri wa hapa na pale, jinsi watakavyolala, kula, mambo madogo kama haya yakiangaliwa, basi dawa inaweza kufika kule vijijini kwa Kazi rahisi sana. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ابتسم يا صديقي.